Baada ya kumake headlines kwa kuingia katika ndoa ambayo imekuwa gumzo hapa nchini Tanzania kati yake na Dogo Janja, Irene Uwoya ameingia kazini tena kuendeleza shughuli za kujiingizia kipato. Ameposti video hii ikimuonesha akiwa katika set ya tamthilia ambayo inakuja, ambayo imekutanisha mastaa wengi sana wa Bongo Movie iitwayo Sarafu. Ameonekana akiwa amevalia gauni ambalo limembana vizuri kabisa umbo lake na akitembea kuungana na watu wengine ambao wapo katika tamthilia hiyo akiwemo Dr. Almas na wengine. Hii ni tamthilia ambayo bila shaka ita make headlines sana. Sijui imedhaminiwa na nani, lakini kwa hapa ninavyoona DSTV na hisi inaweza ikawa ni sehemu ya DSTV, na bila shaka itakuwa noma sana kwa sababu humo ndani atakuwemo Irene Uwoya mwenyewe, atakuwemo Lulu Elizabeth Michael ambaye sasa hivi yupo katika matatizo naye pia akisubiria hukumu yake. Yupo Idris Sultan, yupo Natasha Hemedi na waigizaji wengi sana wa Bongo Movie. Nadhani hii Sarafu itakuwa ni noma kabisa kwa sababu wameona kwamba njia nzuri zaidi ya kuweza kurudisha heshima ya tamthilia pamoja na filamu hapa Tanzania ni kama kukuwa na production ya kueleweka, lakini pia kuhusisha watu ambao wana majina tayari, ambao tayari wameshakuwa na mashabiki wao. Kwa hiyo kuwepo kwa mtu kama Irene ndani ya tamthilia hii ya Sarafu bila shaka itakuwa ni noma kabisa. Kwa hiyo hivi ndivyo ambavyo amerejea kwa kasi kazini. Lakini pia hilo sio pekee ambalo ameliendeleza weekend hii. Ni kwamba mwanae wa kwanza, mwanae na wa pekee Krish amehitimu, nadhani hii ilikuwa ni chekechea sijui ama ni wapi, lakini alikuwa na graduation pale katika shule ya Feza iliyopo Mikocheni jijini Dar es Salaam, na ameposta video kadhaa ikimuonesha mwanae huyo Krish akiwa anaonesha ile ni fashion show ya Kinigeria akipita mbele ya watu ambao walikuwepo pale. Na pia ameshare hii video na kuandika, na tukamaliza hivyo. Asante Mungu kwa kunipa nguvu za kutafuta pesa mwanangu asome. Asante sana kwa kuendelea kunipigania japokuwa natamani sana nishindwe, lakini naamini Mungu wangu yu hai. Huyu ni mtoto ambaye amezaa na mume wake wa kwanza Hamadi Ndikumana, ambaye kwa mujibu wa Irene hahusiki katika kumsomesha mtoto wao. Kwa hiyo majukumu yote sasa hivi yako chini ya Irene Uwoya kama mama yake, lakini sasa kwa sababu pia Dogo Janja ni mume wa Irene, bila shaka naye inabidi aongeze spidi ya kutafuta ili aweze kuwa mwanaume, asije kuwa mwanaume suruali tu akimtegemea Irene. Bila shaka amejipanga pia kwa ajili ya kuonesha udume wake wa kuprovide kama mume na baba wa familia. Subscribe kwenye channel hii ya SNS ili kupata taarifa nyingi zaidi.